Kwa TANROADS huna kisingizio, mshauri elekezi huna kisingizio, simamieni mkandarasi usiku na mchana ili kazi iwe bora na tupate value for money. Kwanza, TANROADS na mshauri elekezi msimamieni mkandarasi ipasavyo. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais ametenga fedha maalum ambayo haitakaukiwa ili kuhakikisha kwa mujibu wa mkataba ndani ya miezi 24 barabara hii kilomita 104 iwe imekamilika. Kwa TANROADS huna kisingizio, mshauri elekezi huna kisingizio, simamieni mkandarasi usiku na mchana ili kazi iwe bora na tupate value for money. Lakini vile vile, waheshimiwa wabunge, mmenikumbusha na Mheshimiwa mkuu wa mkoa umelisema swala la fidia. Swala la fidia, ndugu wananchi ambao mnapita kwenye barabara hii, barabara hii inapita kwenu kuanzia Iringa hapa mpaka Msembe, ningependa kuwaondoa wasiwasi. Serikali katika miradi yote ambayo tunaijenga, yule ambaye anastahili fidia kwa mujibu wa sheria huwa tunalipa. Kwa hiyo asijitokeze mtu akapita kwenye eneo hili la kilomita 104 akawapotosha. Tunatambua wapo ambao mnastahili fidia kwa mujibu wa sheria. Serikali tunajipanga, tumalizie hiyo tathmini, tujue ni kiasi gani ili kiasi hiki kiweze kutengwa na muweze kulipwa. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi swala la fidia, yule ambaye anastahili kwa mujibu wa sheria tutalipa. Lakini vile vile kuna barabara hii Mheshimiwa Lukuvi ya Iringa Pawaga. Nadhani baada ya kukamilisha hili presha zako utazileta kwenye hii. Maana huyu Mheshimiwa Lukuvi na waheshimiwa wabunge ni wana mikakati. Waliona ni kama simba akiwa anaona swala wengi, ukichagua kila swala unayemuona unaweza usikamate hata mmoja. Sasa wenyewe waliamua kwamba watubane mbavu kwanza tukamilishe Iringa Msembe. Lakini leo hii tumemaliza kusaini, wanaanza kuniambia Iringa Pawaga. Nikasema hatujapumua hata hii hatuyo saini, mmeanza kuleta hii Iringa Pawaga tena. Kwa hiyo hili na lenyewe tumelichukua, tuko kwenye hatua za manunuzi, na ninatambua Mheshimiwa Lukuvi umekuwa ukilisemea sana hii barabara, lakini najua hata Mheshimiwa Jessica kule Mheshimiwa Lukuvi anasema na kule kuna wakulima hodari sana wa mchele, kwa hiyo barabara hii ikijengwa itainua uchumi, na kuna mradi wa umwagiliaji huko. Kwa hiyo ngoja tulichukue na sisi tukapambane tulipe uzito unaostahili. Iringa oye!